Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi surati al-Kawthar, bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Wa qala aidan subhanahu wa ta'ala, wal fajri wa layalin ashr. Tukiwa leo tuko mwezi mosi mfungo tatu, ni katika masiku yale ya awali kabisa ya mfungo tatu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza kuwa ni katika masiku bora sana, pale aliposema katika suratul Fajri, wal fajri wa layalin ashr, na apa kwa alfajiri na pia na apia kwa masiku 10 ya Dhulhijja. Hayo masiku 10 yanayokusudiwa ni huu mwanzoni mwa mfungo tatu, masiku 10 ya kwanza. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametusunia sisi wale ambao hatukupata bahati ya kwenda kuhiji, amesunia basi tutie nia ya kuchinja ile siku ya Yaumun Nahri, kwa maana ile siku ya Idi. Baada ya swala tu, swalatul Idi, basi watu watatakiwa waende sasa wakachinje. Suna hii ni sunna yenye nguvu sana ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahusia masahaba na pia akatuhusia na sisi. Kwa kila mmoja wetu atie nia ya kuchinja mnyama wa miguu minne. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuwekea wazi kuwa mtu yeyote anayekusudia kuchinja kwenye siku ile ya Yaumun Nahri, ama kwa maana siku ile ya Idi, kupata suna hii, basi hivi sasa wakati ametia nia ya kuchinja ajitahidi kadri ya uwezo kwamba asinyoe nywele, asikate kucha. Kwa hiyo ajitahidi kadri ya uwezo katika nywele zake za mwili zote, ziwe za juu na kadhalika, ajitahidi kadri ya uwezo asizinyoe, na pia hata kucha asitoe mpaka atakapomaliza kuchinja kwenye hiyo mwezi 10. Huu ni msisitizo na hii ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kama bahati mbaya ikawa hivi sasa huna pesa, imekwenda, unayo nia lakini huna pesa, maana yake ukaamua kunyoa, lakini ukaenda bahati mbaya ama bahati nzuri, kabla ya kufikia Idi siku moja au siku mbili ukawa umepata ile pesa, basi hapo hapo tia nia ya kuchinja, na wala sio kwamba hilo jambo lako limeharibika, litakuwa bado umepata ile sunna. Na hata kama vile vile umetia nia ya kuchinja lakini ukasahau, ukaenda saluni ukanyoa ama ukakata kucha kwa bahati mbaya, bado nafasi hiyo unayo, haiharibiki eti kwa sababu ulitoa, lakini ni vizuri ukawa umejipanga katika sura hii. Kwa hiyo kila mmoja wetu ajitahidi kadri ya uwezo kujipanga na suala hili la kuchinja, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Hapa Mwenyezi Mungu anasema hakika tumekupa wewe neema nyingi sana Muhammad, fasalli lirabbik, swali swala ya Idi, wanhar, na chinja. Na Idi inayokusudiwa hapa ni Idi hii Eidul Adha ambayo inapatikana mfungo 3 mwezi 10. Walillahi alhamd, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.